Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo, nina wasalimuni katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu. Hili ndilo somo ambalo tunaendelea nalo leo tukiwa tumefika sehemu ya 42 ya somo letu ambapo tunajifunza Roho Mtakatifu na maisha ya familia. Roho Mtakatifu na maisha ya familia. Karibu sana ndugu yangu katika kujifunza kipengele hiki. Tukiwa leo tumefika sehemu ya 42 ya somo letu, tunakwenda kujifunza Roho Mtakatifu na maisha ya familia. Basi niweze kukusii tuweze kupiga magoti, tuweze kuomba. Basi tupige magoti tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu ambaye wewe ni upendo katika tabia yako na katika asili yako, daima imekuwa hivyo na daima itaendelea kuwa hivyo. Tunakushukuru ni kwa sababu ya upendo wako, hata nafasi nyingine Baba imepatikana. Asante kwa kutulinda na kutupa nafasi hii. Tunanyenyekea mbele zako. Bila wewe Mungu hatuwezi chochote. Neno lako Baba limeandikwa kwa uwezo wa hali ya juu. Akili za wanadamu hazina uwezo wa kulielewa, na sisi tunanyenyekea chini ya Roho wako. Katupatie Roho Mtakatifu ili akatuwezeshe kulielewa neno lako, na maneno yako tunayojifunza Baba yakafanye kazi ile ambayo umeipanga ya kuokoa maisha yetu na kurudisha sura yako katika maisha yetu. Uwe pamoja nami ninapokwenda kusema, nisiwe mimi ninayesema, bali Roho wa mwanao Yesu Kristo akaseme ndani yangu, na mwisho utukufu ukarudi kwako. Mwezeshe mtazamaji na mfuatiliaji, mpe uwezo wa kuelewa kupitia Roho Mtakatifu, na mwisho tunapojifunza neno lako likapate manufaa katika maisha yetu, shetani akashindwe kwa jina la Yesu, na wewe ukapate kutukuzwa. Tunaomba haya machache tukialika uwepo wako kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Basi tunamshukuru sana Mungu kwa wema wake na upendo wake na ukarimu wake usivyo na mipaka kwa kuweza kutulinda na kutupa nafasi hii tena katika siku ya leo ya kuja na kuendelea kujifunza. Mada tunayoendelea nayo Ni mada inayosema kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ndiyo mada ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo ninakukaribisha rafiki yangu mpendwa, ninakukaribisha ndugu yangu ukapate kuungana nasi wakati tunapoendelea kujifunza mada hii. Katika siku ya leo tuna kipengele kinachosema Roho Mtakatifu na maisha ya familia. Roho Mtakatifu na maisha ya familia. Mada hii tuliweza kuianza tangu kipindi kilichopita katika sehemu ya 41 na sasa bado tunaendelea nayo kwamba Roho Mtakatifu na maisha ya familia. Tuliweza kuona hata katika mada zilizoweza kutangulia kwamba Roho Mtakatifu ndiyo suluhisho la matatizo yetu. Roho Mtakatifu ndiyo suluhisho la familia, suluhisho la kanisa, suluhisho la matatizo ya kifamilia, suluhisho la matatizo ya kikanisa na suluhisho ya matatizo ya mtu binafsi. Sasa tulihitaji kuweza kuangalia Roho Mtakatifu jinsi ambavyo anahusika na familia. Tuliweza kuanza kuona Roho Mtakatifu na wanandoa, yani mke pamoja na mme. Roho Mtakatifu pamoja na wanandoa. Katika kipengele kilichotangulia tuliweza kuona kwamba wanandoa wao ni mwili mmoja. Lakini wanatakiwa waweze kutoka katika hiyo hali na kuwa roho mmoja. Wanandoa ni kweli wao ni mwili mmoja, lakini wanatakiwa kuwa na roho moja, maana mwili mmoja wenye roho mbili ambazo zinaongoza tofauti, hapo panakuwa ni mafarakano ya kutisha. Lakini ili wanadamu waweze kuwa na roho moja, waweze kuwa na roho moja, ni mpaka waweze kupokea Roho Mtakatifu, ni mpaka waweze kuwa na Roho Mtakatifu. Tuliweza kusoma fungu lile la Zaburi ya 133 mstari wa kwanza. Basi tukalisome Zaburi ya 133 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu waweze kukaa pamoja na umoja. Kwa hiyo hili ni jambo linalopendeza sana, kuishi pamoja kwa umoja. Tuliweza kuona kwamba kwa wanandoa, kwa mke pamoja na mme, ili ni vizuri waweze kuishi pamoja, lakini pia waweze kuishi kwa umoja. Umoja ni jambo la muhimu la muhimu sana katika maisha ya ndoa. Yaani panatakiwa pawepo mapatano, panatakiwa pawepo mapatano. Tuliweza kusoma katika fungu la Amos 3 mstari wa 3. Ni swali linaulizwa pale, je, watu wawili wanaweza kutembea njia moja wasipokuwa wamepatana? Katika Amos 3 mstari wake wa 3, watu wawili wanaweza kutembea njia moja kukiwa hakuna mapatano, kama hawajapatana? Tunaona hapana. Sasa watu wawili ambao hapa tunaanza kuwaona ni mme na mke. Ili mme na mke waweze kutembea katika mafanikio, wanatakiwa waweze kupatana, wanatakiwa waweze kuwa na umoja. Lakini tuliona kwamba umoja ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Umoja wa kweli unaletwa na Roho Mtakatifu. Tuliweza kujifunza sala ya Yesu ambayo aliweza kuombea wanafunzi wake katika Yohana Injili sura ya 17 kuanzia mstari wa 21 hadi mstari wa 23. Hasa unapouangalia ule mstari wa 22, Yesu anasema kwamba utukufu ule ulionipa mimi niliwapa wao ili waweze kuwa na umoja. Kwa hiyo Yesu anatupatia utukufu ili tuweze kuwa na umoja. Tukaona kwamba umoja wa kweli kati ya watu wawili na au zaidi, kati ya wanafamilia na kanisa ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Umoja wa kweli hauletwi kwa vikao, hauletwi kwa majadiliano. Umoja wa kweli unaletwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukaona kwamba ni kwa namna gani mme na mke wanaweza wakapatana na wakawa wamoja. Wanatakiwa kuwa na roho moja, na roho hiyo ni roho ya Kristo, Na hata katika kanisa washiriki wa kanisa, ili kusiwepo na mafarakano na vita, wanatakiwa wawe na roho moja, yani waongozwe na roho moja, na roho hiyo ni Roho ya Kristo, yani Roho Mtakatifu. Tunapoongozwa na roho moja na tunapoongozwa na Roho Mtakatifu, hapo ndipo tunaweza tukafikia umoja. Kwa hiyo tuliweza kujifunza kwamba unahitajika umoja wa kweli katika maisha ya familia. Kati ya mme na mke unahitajika umoja, na umoja wa kweli ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Yaani wanandoa wanapokuwa na Roho Mtakatifu, yaani mme akiwa na Roho Mtakatifu na mke akiwa na Roho Mtakatifu, nini ambacho kitakuwa ni matokeo? Nini ambacho kitakuwa ni matokeo? Watakuwa roho moja, ndio watakuwa na umoja. Hawatakuwa tu mwili mmoja, bali wanatakiwa wawe roho mmoja. Kwa hiyo wanandoa, mme na mke, wanatakiwa kuwa mwili mmoja na wanatakiwa kuwa roho moja. Ila haiwezekani kwa watu wawili au zaidi kuwa na roho moja bila kuwa wamepokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa tukaweza kujifunza kwamba umoja wa kweli ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Na tuliweza kuona jambo hili, matokeo ya kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa tukajifunza mke na mme wanatakiwa waweze kuruhusu uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yao. Endapo mke na mme wakiruhusu uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yao, ndoa hiyo inakuwa ni mbingu ndogo, yani ni furaha itakuwa hapo, amani itakuwa hapo. Sasa ni nini matokeo ya kutawaliwa na Roho Mtakatifu? Ni nini matokeo ya Roho Mtakatifu kuwepo katika maisha ya ndoa? Tuliweza kusoma fungu hili katika maisha ya ndoa likituonyesha umuhimu kabisa na wa msingi wa kuweza kuwepo na Roho Mtakatifu katika ndoa. Roho Mtakatifu analeta manufaa makubwa sana katika ndoa. Wagalatia 5 mstari wa 22 hadi mstari wake wa 23. Fungu hili tumependa kulisoma likieleza kuhusu matunda ya Roho Mtakatifu. Sasa angalia katika ndoa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Maandiko yanasema kama matokeo ya kumruhusu Roho Mtakatifu, kama matokeo ya kuwa na Roho Mtakatifu. Angalia jinsi maandiko yanavyosema kama matokeo ya kumruhusu Roho Mtakatifu na kama matokeo ya kuwa na Roho Mtakatifu. Hapa neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo. Kwa hiyo hili ni tunda la kwanza la Roho. Tunda la Roho ni upendo. Tunda la pili ni furaha. Tunda la tatu ni amani. Tunda la nne ni uvumilivu. Tunda la tano ni utu wema. Tunda la sita ni fadhili. Tunda la saba ni uaminifu. Tunda la nane ni upole. Tunda la tisa ni kiasi. Na juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sasa utaweza kuona neno la Mungu hapa linasema kwamba Roho Mtakatifu anapokuja matunda yafuatayo yataonekana. Moja, kutaonekana upendo. Sasa upendo ni jambo muhimu sana katika ndoa, maana wanaoishi katika ndoa, mke na mme, wanatakiwa waweze kuwa na upendo. Na upendo hapa tunapouongelea ni upendo ule halisi, upendo wa kweli. Upendo wa kweli haupatikani popote, ni tunda linalozaliwa na Roho Mtakatifu. Wengi ambao hawana Roho Mtakatifu na wanasema wana upendo, huo ni upendo feki, ni upendo wa kuigiza. Na tuliweza kuona kwamba upendo sio hofu, upendo hauna hofu. Kwa hiyo tunda la kwanza la Roho ni upendo, kama matokeo ya kumruhusu Roho Mtakatifu kwa wanandoa. Mke na mme wakiruhusu Roho Mtakatifu awepo katika maisha yao, kutakuwa na upendo, kutakuwa na upendo.
Hata kama iwe ni familia baba, mama na watoto, wakati baba na mama na watoto wanapojikabidhi chini ya Mungu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, familia hiyo inakuwa ni makazi bora kabisa na inakuwa ni mbingu imeshuka chini, inakuwa ni mbingu ndogo, inakuwa ni mbingu ndogo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, moja ya manufaa yake ndiye analeta upendo. Lakini jambo jingine, furaha. Kwenye ndoa utaona kwamba furaha ni jambo ambalo ni zuri. Furaha ni nzuri kwa wake zetu. Wake zetu wanatakiwa waendelee kuwa na furaha. Waume zetu wanatakiwa waweze kuwa na furaha. Huzuni ni moja ya kitu kinachosababisha magonjwa, na kukausha mifupa. Utasoma katika kitabu kile cha Mithali 17 mstari wake ni wa 22. Neno la Mungu linatueleza kwamba Mithali 17 mstari wake ule ni wa 22. Neno la Mungu linasema kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Anasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Kwa hiyo moyo unatakiwa kuchangamka. Furaha ni moja ya jambo ambalo ni la muhimu. Wakati mtu anapokuwa na furaha, hata afya yake inakuwa nzuri. Lakini wakati mtu anapokuwa na huzuni, afya inaharibika na mifupa inakauka. Kwa hiyo moja ya matokeo ya Roho Mtakatifu katika maisha ya ndoa, Roho Mtakatifu analeta furaha. Roho Mtakatifu analeta furaha. Lakini jambo jingine la tatu, kama matokeo ya Roho Mtakatifu kuruhusiwa, Roho Mtakatifu analeta amani. Amani ni jambo la msingi katika familia. Amani baadaye ni jambo la msingi katika familia. Familia ambayo ina migogoro, familia ambayo ina migogoro ni familia ambayo inatia huzuni na ni mahali ambapo hata hapafurahiki kuweza kukaa hapo kwenye migogoro. Sasa Roho Mtakatifu anaporuhusiwa, migogoro itaondoka na badala yake amani ya kweli itatawala sehemu hiyo. Waweza kuona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ni muhimu sana katika maisha ya familia, hasa tukiwa tunaangalia hapa wanandoa. Roho Mtakatifu pia ataleta uvumilivu. Utaona kwamba uvumilivu ni jambo linalohitajika sana kwenye maisha ya ndoa, maana sisi tuko wanadamu. Baada ya kuwa tumeanguka, tuna huruka zetu na tuko na tabia zetu ambazo tabia hizi ni za kurithi na mazoea. Tuko na madhaifu mbalimbali. Waweza kuona madhaifu fulani kwa mke wako, waweza kuona madhaifu fulani kwa mme wako, lakini utakapokuwa na Roho Mtakatifu utaweza kumvumilia. Roho Mtakatifu ndio analeta uvumilivu. Kwa hiyo moja ya faida ya uwepo wa Roho Mtakatifu ni uvumilivu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu analeta uvumilivu. Kwa hiyo uvumilivu ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu analeta uvumilivu. Uvumilivu, utaweza kumvumilia mme wako, utaweza kumvumilia mke wako. Lakini jambo jingine anasema utu wema, kutenda mema. Mema yanahitajika. Wake zetu wanatakiwa watendewe mema, wanatakiwa waweze kutendewa mema na watendewe mambo mazuri ili waweze kuwa na mioyo iliyochangamka. Sasa kutenda mema, kama mke kumtendea mema siku zote mme wake, mema ni matokeo ya Roho Mtakatifu peke yake. Mema ni matokeo ya Roho Mtakatifu peke yake. Kwa hiyo mema ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapoingia kwa mtu ndipo analeta wema, na utakapolielewa hilo utaungana na mtunga Zaburi katika Zaburi ile ya 16 mstari wa 2. Tulisome fungu hilo, linasema Zaburi 16 mstari wa 2, nimemwambia Bwana ndiwe Bwana wangu, nimemwambia Bwana ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Kwa hiyo wema tulio nao tumeutoa kwa Mungu. Kimsingi sisi wanadamu hatuna wema wowote ndani yetu. Baada ya anguko Sisi tuko na hali ya dhambi. Dhambi ndiyo inatawala ndani yetu, lakini wema wowote tunaoutenda ni matokeo ya kutenda kazi kwa Mungu ndani yetu. Kwa hiyo moja ya tunda la Roho Mtakatifu ni kukufanya utende matendo mema. Sasa je, mke unapenda kutendewa matendo mabaya? Je, mme anahitaji kutendewa matendo mabaya? Jibu ni hapana. Sasa matendo mema yatatawalaje kwenye familia? Ni Roho Mtakatifu kuruhusiwa, na moja ya tunda la Roho ambayo ni tunda la tano hapa limeorodheshwa ni utu wema. Tunda la Roho pia ni fadhili, kumrehemu mtu, kumhurumia mtu. Msamaha ni moja ya jambo linalohitajika sana katika maisha ya ndoa. Kutoa msamaha wa kweli ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Kuwa na fadhili kwa mwenzako, kuwa na fadhili hata katika makosa yake, waweza kusamehe. Hii ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Jambo jingine la saba ni uaminifu. Uaminifu. Waona kwamba kwenye maisha ya ndoa uaminifu ni jambo la muhimu na la msingi. Leo katika ulimwengu tuliofika sasa, hasa maandiko yakieleza kwamba ulimwengu tulio nao sasa ni ulimwengu wa uzinzi, ni ulimwengu wa uzinzi. Uzinzi ndiyo jambo linaloendelea sana na linalopendeka sana leo ulimwenguni. Leo baada ya watu kula na kushiba, kitu cha kwanza kinachofikiriwa ni uzinzi. Na leo hata watu wengine husema hakuna uaminifu. Yaani mtu ni mwanamke ana mme wake, lakini anatoka nje ya ndoa, anahusika kufanya matendo ya uzinzi nje ya ndoa. Mtu ni mwanamme ana mke wake mzuri, lakini bado aridhiki naye, yeye anatoka nje ya ndoa. Tiba ya mambo hayo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye analeta uaminifu. Utaweza kuwa mwaminifu katika kiapo cha ndoa, na utaweza kujua kwamba ndoa ni jambo takatifu sana lenye baraka. Kwa hiyo ndoa haitakiwi iingiliwe na mambo ya uzinzi. Neno la Mungu linatuambia kwenye kile kitabu cha Waebrania, Waebrania 13, Waebrania 13 mstari wake ni wa 4. Neno la Mungu linasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo ndoa ni jambo takatifu, linatakiwa kuweza kuheshimika. Ni jambo na ni zawadi ya Mungu tuliyoweza kupewa, ni jambo takatifu. Shetani leo amefanya vita kali sana na anaendelea kufanya vita kali sana kuweza kuharibu taasisi hii ya muhimu na ya msingi aliyoianzisha Mungu. Lakini tunapaswa kuelewa kwamba ndoa ni takatifu. Kwa hiyo utakatifu wa ndoa unatunzwa kwa uaminifu. Sasa uaminifu ni tunda la Roho Mtakatifu. Mahali pasipo na Roho Mtakatifu, hapo hakuna uaminifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakapokuwepo katika maisha ya mme, Roho Mtakatifu atakapokuwepo katika maisha ya mke, basi mke atakuwa ni mke mwaminifu, mme atakuwa ni mme mwaminifu. Waweza kuona Roho Mtakatifu anahitajika sana. Lakini tunda la Roho la nane anasema kwamba ni upole. Tunda la Roho la nane anasema kwamba ni upole. Upole ni moja ya ufunguo wa kutuliza matatizo. Matatizo 100 ambayo yapo yanaweza kuzuiwa kwa upole. Upole ni jambo linalohitajika. Upole wa kweli ni matokeo ya Roho Mtakatifu, na utaona kwamba katika maisha ya ndoa upole ni jambo ambalo linahitajika kutunzika. Upole ni jambo ambalo linahitajika kutunzika. Kwa hiyo upole wa kweli ni matokeo ya Roho Mtakatifu pekee. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaweza akaleta upole. Kwa hiyo Tunda la Roho ni upole. Moja ya tunda ya Roho ni upole, lakini jambo jingine ni kiasi. Roho Mtakatifu analeta kiasi, kiasi katika kula, kiasi katika kunywa, hata kiasi katika kutwaana. Jamani, ndoa ni takatifu. Leo kiasi kimekosekana hata kwenye maisha ya ndoa, watu wanatwaana kupita kiasi. Kutwaana kupita kiasi, hata kama ni wanandoa, kuna haribu akili, kuna haribu afya ya mwili na kunapunguza uwezo wa kuzingatia mambo ya kiroho na mambo ya ibada. Sasa Roho Mtakatifu atakapokuwepo utakuwa una kiasi. Kutakuwa kuna kiasi katika kula, kiasi katika kunywa, hata kiasi katika kutwaana. Kwa hiyo rafiki yangu ambaye unanisikiliza, hiyo ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuwepo katika familia. Na waweza kuona matunda haya ya Roho Mtakatifu, yaani upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Haya ndiyo tiba yenyewe ya ndoa. Kwa hiyo utaona Roho Mtakatifu ndiye tiba ya maisha ya ndoa. Leo kama wanafamilia, mke na mme wangeruhusu Roho Mtakatifu atende kazi katika maisha yao, mafarakano yote, shida zote, matatizo yote yangeliweza kuondoka. Kwa hiyo rafiki yangu ambaye unanisikiliza, Roho Mtakatifu ndiye tiba halisi ya ndoa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatakiwa aweze kuruhusiwa kutenda kazi katika maisha ya ndoa. Na utaona sasa ni nini matokeo ya Roho Mtakatifu kutenda kazi katika ndoa. Naomba niweze kusoma nukuu hii, inatoka kwenye kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 173, aya yake ni aya ya kwanza. Mjumbe wa Mungu anasema, wakati Roho wa Mungu anapotawala moyoni mwetu, hubadilisha maisha, mawazo ya dhambi huondolewa, matendo mabaya huachwa, upendo, uvumilivu na amani huchukua nafasi ya hasira, kijicho na migogoro. Furaha huchukua nafasi ya huzuni na uso huaksi nuru ya mbinguni. Kwamba wakati Roho wa Mungu anapotawala, jambo la kwanza hubadilisha maisha. Roho Mtakatifu peke yake ndiye ana nguvu ya kubadilisha maisha. Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu ni nguvu ya Mungu kubadilisha maisha, na hiyo utaisoma katika Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wake ni mstari wa 6, ambapo neno la Bwana linasema, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Kwani Roho wa Mungu akija anakugeuza, ni nguvu ya Mungu imekuja kukugeuza kuwa mtu mwenye tabia nyingine, na huyo mtu ni mtu aliyeumbwa upya, ni mtu mwenye tabia safi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anabadilisha maisha. Rafiki yangu ambaye unanisikiliza, ikiwa wewe uko katika ndoa unatamani mke wako aweze kubadilika, ikiwa wewe uko katika ndoa unatamani mme wako aweze kubadilika, tiba ni Roho Mtakatifu. Kwanza wewe mwenyewe anza kuishi maisha ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Nikwambie, kuna uwezekano kama unaishi maisha ya kujazwa na Roho Mtakatifu kumvuta mwenzako. Anaweza akashawishika kwa matendo yako unayotenda. Mabadiliko makubwa kabisa yanaonekana katika ndoa. Hata mmoja tu wa wanandoa akiweza kupokea Roho Mtakatifu, basi kuna wepesi. Maana Roho Mtakatifu pia moja ya tunda lake ni uvumilivu. Mtu mwenye Roho Mtakatifu anaweza akaishi na mwenzake ambaye ana Roho Mtakatifu na akamvumilia na asikasirike kwa haraka, na akaendelea kutenda matendo mazuri na akavumilia huzuni zote. Oh, tunamshukuru sana Mungu kwa zawadi hii ya Roho Mtakatifu, maana inatuwezesha tuweze kuishi kwa uvumilivu na wenzetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atabadilisha maisha. Lakini Roho Mtakatifu anaeleza kwamba Roho Mtakatifu hubadilisha maisha, anasema kwamba hubadilisha maisha, anasema kwamba Mawazo ya dhambi huondolewa. Roho Mtakatifu anapokuja, mawazo ya dhambi yataondolewa. Mawazo yoyote ambayo ni mabaya yataondolewa kutoka akilini. Lakini Roho Mtakatifu pia anaporuhusiwa kufanya kazi katika maisha, anasema matendo mabaya huachwa. Matendo yoyote yaliyo mabaya yataachwa. Kwa hiyo badala ya kuwa na hasira kutakuwa na upendo. Badala ya mahali hapo kuwepo na hasira, hapo kutakuwa na upendo. Kwa hiyo baada ya kuwepo hasira, mahali hapo patakuwa na upendo. Baada ya kuwa na huzuni, mahali hapo patakuwa na furaha. Baada ya kuwa na migogoro, mahali hapo patakuwa na amani. Na mtu mwenye Roho Mtakatifu uso wake utaiaksi nuru ya mbinguni. Kwa hiyo uone Roho Mtakatifu, ndugu zangu, ndiyo tiba pekee, ndiyo tiba pekee ya maisha ya ndoa. Na utaweza kuona rafiki yangu ambaye unanisikiliza, Roho Mtakatifu atakapoweza kuruhusiwa, basi ndoa itakuwa yenye usalama. Kwa hiyo moja ya tatizo leo, kwa nini kuna migogoro, ni kwa sababu wanandoa hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Uwepo wa Roho Mtakatifu sehemu, hapo ndipo penye amani, hapo ndipo penye uhuru. Neno la Mungu linatuambia katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili 3 mstari wake wa 17, neno la Mungu linasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho Bwana hapo ndipo penye uhuru. Basi Bwana ndiye Roho, lakini alipo Roho Bwana hapo ndipo penye uhuru. Mahali anapotawala Roho Mtakatifu, mahali alipo Roho Mtakatifu, hapo ndipo penye amani. Bwana ndiye Roho, na alipo Roho hapo ndipo penye uhuru. Kwa hiyo ndoa yenye Roho Mtakatifu, familia yenye Roho Mtakatifu, hiyo ndiyo familia bora na ndiyo familia inayofaa. Na hasa hapa naweza kutoa ushauri kwa wale ambao wameingia katika ndoa sehemu ya mmoja akiwa anamwamini Mungu, sehemu ya mwingine akiwa amwamini Mungu. Biblia inatuambia kwamba, naomba niweze kusoma katika kitabu kile naomba niweze kusoma katika kitabu nilikuwa naangalia hapa kwenye hichi kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Kuna mstari ambapo neno la Mungu linaeleza kwamba ikiwa wewe una mwanamme ambaye haamini lakini anakubali kuishi na wewe, kaa naye. Ukiwa una mwanamke asiyeamini lakini anakubali kuishi na wewe, kaa naye. Yaani hapo umekwisha ingia kwenye maisha ya ndoa. Neno la Mungu linauliza kwamba je, ni nani ambaye anajua kwamba kama mme unaweza kumwokoa mkeo? Ni nani anayeweza kujua kama mke anaweza kumwokoa mmeo? Kwa hiyo utaona kwamba neno la Mungu linatushauri jambo hilo. Na sasa hapo utaona kwamba matokeo kama mmoja kati ya wanandoa hajajazwa na Roho Mtakatifu, matokeo pekee ni kwamba kama mme wako hajajazwa na Roho Mtakatifu au mke wako, au mme wako akawa hajamuelewa vizuri Mungu, au mme wako, wewe mtafute Roho Mtakatifu. Uwepo wa Roho Mtakatifu kwako tu kutaonyesha tofauti na kunaweza kumvuta mwenzako. Nimepapata ni Wakorinto wa kwanza sura ya 7, Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12 mpaka mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, lakini Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 12 hadi mstari wake wa 16. Neno la Mungu linasema, lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini, mke huyo anakubali kukaa naye, asimuache. Na mwanamke ambaye ana mme asiyeamini na mme huyo anakubali kukaa naye, asimuache mumewe.
Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mke, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mme. Kama isingelikuwa hivyo, watoto wenu wasingelikuwa safi, bali sasa ni watakatifu. Lakini yule asiyeamini akiondoka, na aondoke. Hapo huyo ndugu mume au yule ndugu mke afungiki. Lakini Mungu ametuita katika amani. Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamuokoa mumeo? Au wajuaje wewe mwanamme kama utamuokoa mkeo? Sasa sikiliza rafiki, ikiwa unasikiliza kipindi hiki, wewe ni mwanamme, una mke ambaye aamini au una mke ambaye ni dhaifu katika masuala ya imani, ila bado anakubali kukaa naye, suluhisho ni nini? Wewe jazwa na Roho Mtakatifu. Kwani ni nani anayejua kwamba wewe unaweza kutumika kumwokoa mke wako? Na kama wewe ni mwanamke una mme asiyeamini ila anakubali kukaa na wewe, maandiko yanasema usimuache. Wewe mwanamke, tafuta kujazwa na Roho Mtakatifu, na ukijazwa na Roho Mtakatifu unaweza kumshawishi mme wako akaishi katika maisha ya imani. Maana moja ya tunda la Roho Mtakatifu ni utu wema. Roho Mtakatifu atakuwezesha kumtendea mwenzi wako mambo mema, na jinsi Biblia isemavyo, kwa wanawake wakiweza kuishi kwa adabu, wanaweza kuwashawishi hata wanaume wao wasioamini. Hebu tukasome katika kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3, tuanzie mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Petro wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema, kadhalika ninyi wake kaeni na waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno, wavute kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Kwa hiyo hapa maandiko yanasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kwamba wanawake wawe watii kwa ume zao. Wewe mwanamke ambaye unamjua Mungu, una mme ambaye hamjui Mungu, tafuta suluhisho la kujazwa na Roho Mtakatifu, na sasa utaweza kuwa mtii. Na maandiko yanasema kwamba kusudi ikiwa wako wasioamini neno, wavute kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Matendo yako yana nguvu zaidi ya kuweza kumbadilisha mme wako, ya kuweza kumbadilisha mke wako. Anasema wakiutazama mwenendo wenu safi na waofu, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kutilia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivi ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kutii waume zao. Kwa hiyo maandiko yanasema mwanamke unaweza ukamvuta mme wako kupitia matendo yako bila kumuhubiria neno, akiutazama mwenendo. Sasa siri ndiyo iko hapo rafiki yangu, siri iko hapo mwanamama, siri iko hapo wewe mwanamke uliye na mme asiyeamini na anayekubali kukaa na wewe. Tafuta kujazwa na Roho Mtakatifu na usitumie muda mwingi kujipamba mapambo ambayo ni bure na hayana kazi. Wewe tumia muda mwingi kujipamba kwa mapambo anayoyakubali Mungu, mapambo yenye thamani kuu, yani roho ya upole, uvumilivu na matendo mema. Hayo ndiyo mapambo halisi unaotakiwa ujipambe, maana hivyo ndivyo alivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kutii waume zao. Achana na habari ya kupamba nywele na kuvaa nywele za bandia.
Hayo mambo yanakupotezea muda na yanapoteza furaha halisi ya familia yako. Tafuta matendo mema, tafuta usafi wa tabia ambayo inaweza ikaokoa familia yako na watoto wako na mme wako. Kwa hiyo rafiki yangu, utaona kwamba mtu mmoja mwenye Roho Mtakatifu katika familia, awe ni baba, atamuathiri mama na atawaathiri watoto, maana ataonyesha matendo mema. Kwa hiyo rafiki yangu, Roho Mtakatifu bado ni tiba. Wakati una Roho Mtakatifu, unaishi na mme asiyeamini, unaishi na mke asiyeamini, Roho Mtakatifu atakupa uvumilivu na atakupa matendo mema, wewe utakuwa mtu mwema. Kwa hiyo rafiki yangu, kuna faida kubwa sana ya kuruhusu Roho Mtakatifu kutenda kazi. Roho Mtakatifu kutenda kazi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye tiba ya familia. Roho Mtakatifu na maisha ya ndoa. Roho Mtakatifu na maisha ya ndoa. Maisha pamoja na Roho Mtakatifu. Maisha pamoja na Roho Mtakatifu yanaweza na yanapaswa kubadilisha mahusiano ya ndoa zetu. Mungu kupitia kutupatia Roho Mtakatifu anakusudia tuwe na furaha kubwa na utimilifu katika maisha yetu ya ndoa. Mungu anataka kutusaidia kuhusiana na upendo wa dhati badala ya tamaa. Pia Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha ya ndoa, kuna kuwepo na upendo wa dhati. Kuna kuwepo na upendo wa dhati badala ya kuwepo na tamaa. Upendo wa dhati unaonekana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakapokuwepo katika familia, basi upendo wa dhati utakuja katika familia badala ya tamaa. Maandiko hayatufundishi tamaa, yanatufundisha tuwe na upendo wa dhati. Tusome Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa 3 hadi wa 7. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa 3 hadi wa 7. Neno la Mungu linasema, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, muepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote, kama tulivyoambia kwanza tukakusudia sana. Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Kwa hiyo Mungu ametuita tuwe tutakaswe, yaani tusafishwe, na tunatakaswa na Roho Mtakatifu. Tunatakaswa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maandiko yanasema maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu. Kwa hiyo Mungu mapenzi yake ni kutakaswa, tuepukane na uasherati na tamaa nyingine za kimwili. Hata kwa wanandoa, kitendo cha kutwaana kupita kiasi, hiyo ni hatari, na hiyo inaharibu afya, na hiyo ni tamaa ya mwili kama zilivyo tamaa nyingine. Kwa hiyo maandiko yanatuambia Roho Mtakatifu atakapokuja kutakuwa kuna kiasi hata katika tendo la ndoa. Kutwaana kupita kiasi hakutaweza kutokea. Ndiyo maandiko hapa yanasema kwamba kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kwa hiyo kila mmoja ataweza kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja analeta utakaso katika maisha na analeta hali ya kiasi ya kuweza kuyaua matendo ya mwili, ya kuweza kuyaua matendo ya mwili. Tamaa za mwili zinashindika kupitia Roho Mtakatifu pekee. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wake ni wa 16. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wake ni wa 16. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Moja ya tamaa ya mwili ni kutwaana kupita kiasi. Kutwaana kupita kiasi ni Tendo la kitamaa ya mwili. Lakini neno la Mungu hapa linasema kwamba enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo utakuwa na kiasi, maana moja ya tunda la Roho Mtakatifu ni kiasi. Kwa hiyo kiasi kitaonekana. Masuala ya kutwaana kupita kiasi ambayo ni kama watu wa ulimwengu kuendekeza tamaa za Mungu, ambako kunafisha afya ya mwili na kupunguza uwezo wa akili ambayo ni takatifu. Maana kutwaana kupita kiasi kunapunguza uwezo wa kiafya wa mwili, kunapunguza uwezo wa akili na kunapunguza upendo kwa ibada na mambo matakatifu. Kwa hiyo hiyo hali kishindo chake, au unaweza ukashinda hiyo hali peke yake kupitia Roho Mtakatifu. Na ni mapenzi ya Mungu kwamba atutakase. Na maandiko hapa ametuambia kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wake ni wa 16, basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa ya mwili. Matendo mabaya ya mwili yanauliwa na Roho Mtakatifu, na tunapokuwa tuko ndani ya Kristo tunakuwa tumeshinda mwili pamoja na tamaa zake. Wagalatia 5 mstari wake wa 24, neno la Mungu linasema, nao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake mbaya. Kwa hiyo wale ambao wako katika Kristo Yesu wameushinda mwili, wameushinda mwili pamoja na tamaa zake. Katika kila kitu atakuwa na kiasi, kiasi katika kula, kiasi katika kunywa, kiasi katika kuvaa, kiasi katika tendo la ndoa, na kiasi katika kila kitu kitaonekana katika maisha kama matokeo ya Roho Mtakatifu. Kama matokeo ya Roho Mtakatifu, maana ni Roho Mtakatifu pekee ndiyo anayaua matendo ya mwili. Warumi 8 mstari wake ni wa 13. Kitabu kile cha Warumi, Warumi 8 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasemaje? Warumi 8 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Maana tukiishi kwa kufuata matendo ya mwili, maana yake tunataka kifo, bali tunatakiwa kuyafisha matendo ya mwili kwa Roho. Matendo ya mwili kwa Roho. Na maandiko yanatuambia kwenye Warumi 8 mstari wake wa 8, tutaenda hadi wa 9 sehemu ya kwanza. Warumi 8 mstari wake wa 8, neno la Mungu linasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Hawawezi kumpendeza wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili. Anasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili. Kwa hiyo wale ambao hawaufuati mwili ni wale ambao Roho wa Mungu anakaa ndani yao. Kwa hiyo rafiki yangu, matokeo ya Roho Mtakatifu kuwa katika maisha ni kuweza kushinda tamaa zote. Hata kuendekeza tendo la ndoa kupita kiasi ni dhambi. Ni dhambi. Na wengi wanafanya jambo hili, na wanaume wengi wamepooza kwa neva za ubongo na akili kwa sababu ya jambo hili. Na haya ni matokeo ya kukosa kiasi na ni kuendekeza tamaa za mwili, kutwaana kupita kawaida. Lakini Roho Mtakatifu ndiye tiba wa jambo hilo. Roho Mtakatifu hatufundishi kuwa na kukosa kiasi. Tunatakiwa kuwa na kiasi katika mambo yote. Na ndiyo maandiko yanatuambia kwamba Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya ndoa ataweza kuboresha upendo na ataweza kuleta mahusiano ya upendo wa dhati badala ya tamaa. Jamani, hakuhitajiki kuwa na tamaa, na tamaa sio upendo. Tamaa ni tendo baya la kufisha la mwili. Na maandiko yanatuambia kwamba tamaa za mwili zinapingana na Roho. Tamaa za mwili zinapingana na Roho. Kwa hiyo sasa kitabu hichi cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 7 ambapo tumesoma, huonyesha kitu fulani kuhusu maisha ya ndoa, huzungumzia kuishi katika utakatifu na heshima ya ndoa, huonyesha kupingana na hisia za tamaa ya mataifa ya Yanataja maisha ya utakaso, na utakaso unafanyika kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba mapenzi ya Mungu ni kutakaswa tukaepukane na tamaa ambazo miongoni mwa tamaa ni kuendekeza kutwaana kupita kiasi. Hilo ni tendo la tamaa, hata kama mme ni wako, mke ni wako, lakini kutwaana kupita kiasi, hilo jambo ni tamaa za mwili. Na ndivyo sasa neno la Mungu linasema kwamba Roho Mtakatifu anakuja atutakase. Sasa ni nani ambaye analeta utakaso? Na utakaso unafanyika kupitia nini? Ni kwa namna gani utakaso unafanyika? Ni kwa namna gani utakaso unafanyika? Naomba tuweze kusoma katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wake ni wa 13. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuamini kweli. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuamini kweli. Kwa hiyo Mungu ametuchagua tangu mwanzo tupate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuamini kweli. Kwa hiyo Mungu anatutakasa kupitia Roho. Kitabu kile tukasome pia kitabu kile cha Petro. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wake ni wa 2. Neno la Mungu linasemaje? Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wake ni wa 2. Neno la Mungu linasema, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyizwa damu ya Yesu Kristo. Neema na amani viongezwe kwenu. Neema na amani viongezwe kwenu. Kwa hiyo Mungu anatutakasa kupitia Roho. Kitabu cha Warumi, Warumi 16 mstari wake ni wa 15. Kitabu cha Warumi, Warumi 16 mstari wake ni wa 15. Neno Warumi 15 mstari wake wa 16. Warumi 15 mstari wake wa 16. Neno la Mungu linasema, Warumi 15 mstari wa 16, ili niwe muhudumu wa Kristo kati ya mataifa, niifanyie Injili kazi ya Mungu ya ukuhani, kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali, ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mataifa wanatakiwa kutakaswa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye analeta utakaso. Roho Mtakatifu ndiye ambaye analeta utakaso. Naomba niweze kusoma nukuu hii. Naomba niweze kusoma nukuu hii. Kazi muhimu za Roho Mtakatifu, kazi muhimu za Roho Mtakatifu. Nukuu hii naisoma kwenye kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume ukurasa wa 49. Matendo ya Mitume ukurasa wa 49. Mjumbe wa Mungu anasema, kwa wale wote waliompokea Kristo kama mwokozi wao binafsi, Roho Mtakatifu anakuja kwao, anatolewa kwao kama moja, mshauri; mbili, mtakasaji; tatu, kiongozi; nne, shahidi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatolewa tunapomwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo anatupatia Roho Mtakatifu, na hicho ndicho kinasemwa kwenye kitabu kile cha Yohana Injili 1 mstari wake wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, aliwapa nguvu ya kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Huo uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, hiyo nguvu ya kufanyika kuwa mtoto wa Mungu ni nini? Matendo 1 mstari wake wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatolewa kama mshauri, anatolewa kama mtakasaji, anatolewa kama kiongozi, anatolewa kama shahidi. Roho Mtakatifu ndiye atakuwa anakushauri. Ushauri bora kabisa unatoka kwa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ndiye atakuwa mtakasaji, atakusafisha, kukufanya usitende matendo mabaya. Roho Mtakatifu pia atayaongoza maisha yako. Roho Mtakatifu pia atakuwa shahidi akikushuhudia ukweli wa neno la Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnanisikiliza, Roho Mtakatifu ni muhimu kabisa katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo katika maisha yetu ya ndoa, Roho Mtakatifu anahitajika. Roho Mtakatifu anahitajika. Roho Mtakatifu anahitajika. Roho Mtakatifu anahitajika. Naweza nikalizungumzia jambo hili ambalo tutaliona katika kipindi kinachofuata kwa upana. Kwenye ndoa kunahitaji kupendana. Kwenye ndoa kunahitaji kupendana, na upendo ni matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Katika ndoa jambo la muhimu kabisa linalohitajika ni mapendano. Hata kama mnaishi ni matajiri, mnakula ng'ombe aliyenona, lakini kama hakuna upendo, mahali hapo hapafai kukaa. Kitabu kile cha Mithali, Mithali 15 mstari wake ni wa 17. Mithali sura ya 15 mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasema, chakula cha mboga penye mapendano, chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana. Chakula cha mboga kwenye mapendano, chakula cha mboga kwenye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana. Kwa hiyo chakula cha mboga mahali ambapo pana upendo, chakula cha mboga ni bora mweze kula mboga mboga, kuna upendo. Sasa upendo ni jambo la muhimu. Hata kama muwe mnakula vizuri, kuna pesa, kama kuna kuchukiana mahali hapo hapafai kwa amani kamili. Ndio unaona kwamba matajiri wengi inapofika hata saa ya kwenda nyumbani, ikiwa nyumbani kuna fujo, huanza kupata huzuni. Lakini wanapokuwa mbali na nyumbani angalau, maana anajua akifika nyumbani ni vita, kelele, mapigano. Lakini ndugu yangu, mapendano yanaletwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye analeta upendo, kama tulivyosoma kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wake wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo. Kwa hiyo upendo ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye analeta upendo. Upendo wa kweli unaletwa na Roho Mtakatifu. Sasa rafiki yangu ambaye unanisikiliza, kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ya 5 mstari wake wa 5, neno la Mungu linasemaje? Warumi sura ya 5 mstari wake wa 5, neno la Mungu linasema, natumaini halitayalishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha miminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Upendo unamiminwa moyoni kupitia kupewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunapompokea ndani ya mioyo yetu, hapo ni upendo wa Mungu unakuwa umemiminwa ndani yetu. Kwa hiyo upendo ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapokuwa na Roho Mtakatifu tunakuwa na upendo. Tunakuwa na upendo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kazi kubwa kabisa ya Roho Mtakatifu. Naomba niweze kusoma nukuu hii, inatoka kwenye kitabu cha Shuhuda ya Nane kwa Kanisa. Shuhuda ya Nane kwa Kanisa, ukurasa wa 139. Shuhuda ya Nane kwa Kanisa, ukurasa wa 139. Mjumbe wa Mungu anasema ni kazi ya Roho Mtakatifu tangu kizazi hata kizazi kujaza upendo katika mioyo ya wanadamu, kwani upendo ni kanuni iliyo hai ya kindugu. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu tangu kizazi hata kizazi ni kujaza upendo wa kweli ndani ya mioyo ya wanadamu. Kimsingi upendo sio tabia ya mwanadamu. Mwanadamu tabia yake ni ubinafsi. Mwanadamu baada ya kuanguka tabia yake ni ubinafsi. Upendo unatoka kwa Mungu. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wake ni wa 7.
Kwenda mstari wake wa 8, neno la Mungu linasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa kumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo Mungu yeye ndiye upendo, asili yake, tabia yake ni upendo. Imekuwa hivyo na daima itaendelea kuwa hivyo. Upendo ndiyo msingi wa serikali ya Mungu. Upendo ndiyo msingi wa utawala wa Mungu mbinguni na duniani. Upendo ndiyo amri na agizo kuu la Mungu, kanuni na sharti kuu la maisha. Furaha ya viumbe vyote inategemea upendo. Furaha ya viumbe vyote inategemea upendo. Kwa hiyo upendo unatoka kwa Mungu. Maandiko yanaposema kwamba tupendane, maandiko yanatuambia kwamba kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Kwa hiyo upendo unatoka kwa Mungu. Upendo ni zawadi tunayoipata kutoka kwa Mungu. Upendo ni zawadi tunayoipata kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hata katika familia, kitu kinacholeta upendo ni Roho Mtakatifu. Naomba niweze kusoma nukuu hii, inatoka kwenye kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ukurasa wa 551, aya yake ni aya ya 2. Mjumbe wa Mungu anasema, upendo mkuu kwa Mungu na upendo usio na ubinafsi kwa wanadamu wenzetu. Hii ni zawadi bora kabisa ambayo Baba yetu wa mbinguni anaweza kuitoa. Upendo huu sio mwemko wa ghafla, bali ni kanuni ya kimbingu, ni nguvu ya milele, moyo usiowekwa wakifu. Yaani kila mtu ambaye hana Roho Mtakatifu hauwezi kuwa chanzo cha kudhalisha aina hii ya upendo. Ni katika mioyo pekee ambayo Yesu anatawala ndipo upendo huu hupatikana. Kwa hiyo upendo, hii ndiyo zawadi kubwa kabisa tunayoipokea kutoka kwa Mungu. Na upendo wa kweli sio mwemko, bali ni kanuni ya kimbingu, ni kanuni isiyobadilika ya kimbingu. Na upendo wa kweli ni nguvu ya milele. Moyo wowote usio na Yesu hauwezi kudhalisha upendo. Kwa rafiki yangu ambaye unanisikiliza, Roho Mtakatifu pekee ndiye chanzo cha upendo hata katika familia. Kwa rafiki yangu ambaye unanisikiliza, Roho Mtakatifu ndiye tiba ya matatizo ya familia. Kwa wanandoa, mme na mke, tafuta kujazwa na Roho Mtakatifu. Rafiki yangu unayenisikiliza, ikiwa upo katika maisha ya ndoa, yaani wewe tayari upo kwenye maisha ya ndoa, kama unahitaji familia yako iweze kuwa na furaha, mme wako aweze kuwa na furaha na amani kamili ionekane katika ndoa, hebu tafuta kujazwa na Roho Mtakatifu. Hata kama mke wako bado akiwa hajaamini mambo ya matakatifu ya Mungu na kuyathamini, wewe tafuta zaidi kujazwa na Roho Mtakatifu. Utakapojazwa na Roho Mtakatifu, hiyo ndiyo itakayokuwa amani yako. Na wakati mme na mke wote wawili wanapojazwa na Roho Mtakatifu, basi ndoa inakuwa ni mbingu ndogo. Hakuna kitu kitakacholeta furaha na kitakachokuwa chanzo cha furaha kama ndoa, wakati Roho Mtakatifu anapotawala hapo. Kwa rafiki yangu unayenisikiliza, Roho Mtakatifu ndiye tiba ya mambo ya ndoa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaporuhusiwa katika ndoa, panakuwa na amani na mafanikio. Kwa rafiki zangu mnaonisikiliza, ikiwa uko kwenye ndoa, basi ruhusu kujazwa na Roho Mtakatifu. Kama wewe ni mme na mke, basi ruhusuni wote kwa pamoja Roho Mtakatifu ayajaze maisha yenu. Hapo ndoa yenu itapokea mabadiliko makubwa, migogoro itaondoka. Badala ya migogoro kutakuwa na amani, badala ya huzuni kutakuwa na furaha, badala ya hasira kutakuwa na upendo. Kwa hiyo migogoro ikiondoka katika ndoa inaondoshwa tu kupitia Roho Mtakatifu. Hata wewe ambaye ndiyo kijana unatafuta kuingia kwenye ndoa, basi elewa jambo hili, utakuwa umepata msingi wa milele kwamba Roho Mtakatifu ndiye anatakiwa aweze kuongoza. Omba kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Omba kupata yule ambaye yuko tayari kwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Na wewe una nafasi nzuri zaidi, maana uko na nafasi ambayo utaweza kumwomba Mungu, Mungu aweze kukusaidia kuweza kupata familia bora, na unaweza kuomba juu ya mme aliye tayari kuongozwa na Mungu, yani mcha Mungu. Utaweza kuomba kwa ajili ya mme na mke aliye tayari kujazwa na Roho wa Mungu. Uko na nafasi nzuri ewe kijana wa kiume, uko na nafasi nzuri ewe kijana wa kike, kama uko tayari kujiweka katika mstari wa kujazwa na Roho Mtakatifu na kumwomba Mungu kutafuta yule aliye tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu, basi unapoingia kwenye ndoa, utaingia kwenye ndoa kama kitu cha amani. Wengi leo husema ndoa ndoano, lakini msemo huo ni kwa sababu hatumtangulizi Mungu. Ndoa ni baraka na ni zawadi ya pekee na ni moja ya kitu ambacho Mungu alikiweka kuongeza furaha yetu. Maisha ya jamii yenye upendo na amani na umoja ndiyo maisha aliyoyapanga Mungu. Kitabu kile cha Zaburi, kama tulivyotoka kusoma Zaburi ya 133 mstari wake wa kwanza, neno la Mungu linasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Kwa hiyo ni jambo ni zuri na linapendeza tukiishi pamoja kwa umoja, lakini kuishi pamoja na umoja ni matokeo ya Roho Mtakatifu pekee, ni matokeo ya kumjua Mungu. Ayubu 22 mstari wake ni wa 21, neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mema ni matokeo ya kumjua Mungu, na kumjua Mungu ndiyo chanzo cha amani, na amani inakuja kama matokeo ya Mungu kukupatia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo rafiki yangu, tunahitajika. Kwa hiyo wale ambao mpo kwenye ndoa, kuijenga familia njema, maandiko yanatuambia kwenye Zaburi ya 127 mstari wake wa kwanza, Bwana asipojenga nyumba, hawaijenga wafanya kazi bure. Bwana asipojenga nyumba, hawaijengao wafanya kazi bure. Kwa hiyo Mungu ndiye ambaye anatakiwa aruhusiwe katika ujenzi wa familia. Mungu anatakiwa aweze kuruhusiwa katika ujenzi wa maisha ya ndoa. Kwa rafiki yangu ambaye unanisikiliza, ninakusihi uruhusu kujazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo tiba ya ndoa yako, ndiyo tiba ya matatizo yako binafsi. Bwana akubariki na usikose kuendelea kulisikiliza somo hili, na lengo ujazwe na Roho Mtakatifu. Tupige magoti tuweze kuomba. Baba wa mbinguni, Mungu mwema na mkarimu sana, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi hii kubwa uliyotupatia kupitia Yesu Kristo, zawadi ya Roho Mtakatifu, zawadi inayokuja na zawadi nyingine zote. Asante Baba kwa urithi huu ambao tutaweza kuurithi. Asante Baba kwa nguvu hii ya kimbingu ambayo inashinda mazoea yetu ya kurithi tabia zetu tulizozijenga kwa muda mrefu, inatufanya tuweze kuishi maisha bora, ikiondoa dhambi katika maisha yetu na kutufanya tuishi maisha ya utakatifu. Asante Mungu kwa kitu hichi ambacho umekifanya kwa maisha yetu. Sasa na sisi tuko tayari kupokea zawadi hiyo ambayo ni Roho Mtakatifu. Tukuombacho ni hichi, kwa kuwa Baba wewe ni mwema na uko tayari zaidi kutupatia Roho Mtakatifu. Saa hii tumegundua zawadi hii na tunaithamini. Tunaomba ukapate kutupatia Roho Mtakatifu, maana ndipo tumeelewa ndiyo msingi wa kutatua matatizo yetu yote. Asante Baba kwa kuwa umetupatia Roho Mtakatifu. Tunaomba ukapate kutujaza zaidi ya maarifa, ili tukapate kujua umuhimu na tukazingatie zawadi kuu hii ya thamani kuliko zawadi nyingine zote ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Baba mwema mwenye haki, tunakuomba kwamba ikikupendeza Baba, tupe nafasi nyingine ya kujifunza neno lako, na tunaomba kama hatutapata nafasi nyingine leo na muda huu yatosha, saa hii tunaomba utujaze kwa Roho Mtakatifu.
Na tunaomba shetani saa hii akashindwe kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Tunaomba haya machache tukiamini na tukikutumaini kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru ilokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni Tujifunze pamoja, njoni, tuyachunguze maandiko, njoni, tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni, tujifunze pamoja, njoni, tuyachunguze maandiko, njoni, tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.